Haleluya. Niwasikie mkiimba. Utukufu kwake Yesu. Haleluya. Tukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Yes.
Haleluya, utukufu kwake Yesu.
Makofi juu.
Haleluya.
Utukufu kwake Baba. Haleluya. Tukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya. Tukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Haleluya.
Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Sifa kwa Jehova. Haleluya. Tukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Haleluya.
Haleluya, utukufu kwake Yesu.
Tunacheza wote.
Haleluya.
1, 2, 3, 2. Twende namna hii wote. Bado sijaona kule nyuma kule. Twende. Wapi vigelegele? Toe ngururu taka Yesu. Ongeza tena. Utukufu kwake Yesu. Haleluya. Tukufu kwake Yesu. Yeah, haleluya.
Utukufu kwake Yesu.
Haleluya.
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 Kwake Yesu. Haleluya.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni
Sijaona watu wanaompa Bwana utukufu. Twende. 1, 2, 3, twende. Jamani, mbona watu wachezi? Wote. Wanaume sijaona mkicheza. Twende. Twende. 1, 2, 3, twende. Wako wapi wanaume wanaocheza? Mimi nawafuata. Twende, twende, twende. Nyinyi hamtaki kucheza, mnakuja kucheza na mimi. Wow, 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 wow. Wow. Tunakuja kucheza hapa mbele. Wewe. Twende. 1, 2, 3, tunaruka. Mwingine naye aungane na sisi. Katibu. Twende. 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 Jamani, vigelegele. Ngururu. 1, 2, 3, twende. Toe ngururu. Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Hey. Hey, amina.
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 Hey, amina.
Amina.
Siwasikii. Oh, amina.
Amina.
Hey, amina.
Amina.
Hey, amina. Hebu chukua kitambaa. Hey, amina. Chukua kitambaa namna hii.
Amina.
Subiri kidogo.
Usifiwe Jehova.
Mama yangu, hebu waambie wachukue kitambaa kwa Kimasai. Chukua kitambaa chako namna hii. Jamani, msishangae, tuko nyumbani mwa Bwana. Fanya namna hii. Twende. 1, 2, 3, twende. Wote, wote, wote.
Oh, amina. Wamegoma. Mungu awabariki. Pigie Bwana makofi, haleluya. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Toe ngururu, changanya Yesu. Ngururu. Haleluya. Unaweza kuinua mikono yako miwili juu. Unaweza kuinua mikono yako miwili juu. Bwana Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme juu ya wafalme wote, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kwa sauti ya unyenyekevu. Yesu tawala. Kwa sauti moja. Yesu tawala. Wewe ni mfalme. Yesu, wewe ni mfalme. Yesu tawala. Bwana Yesu, karibu tawala hapa.
Kristo, tunakuabudu, tunakutukuza Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu wa rehema, Mungu wa neema yote, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wakati huu mzuri, kwa saa hii njema. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe katika siku ya kwanza ya semina hii hapa Alasheki. Nuru yako ikaangaze na kusudi lako likasimame. Chochote kilicho kinyume ninakivunja kwa jina lako, ninakiharibu kwa jina lako, ninakitupa nje katika jina la Yesu. Kusudi lako likatimizwe, mapenzi yako yakatimizwe. Wewe ni Mungu, tunakuabudu, ni mtakatifu, Bwana wa mabwana. Tuongoze, turehemu, tutakase, tuhurumie watoto wako. Damu ya Yesu kanene mema kwa kila mmoja, aliye mzee, aliye kijana, aliye mtoto, aliye mume, aliye mke, wote Bwana, wanawake kwa wanaume, ninaomba neema yako Mungu wa neema. Wewe ni wa huruma na rehema, turehemu, tusaidie, tuangalie, tuponye, kusudi lako likatimizwe, mapenzi yako yakatimizwe kwa jina la Yesu. Ufalme wako ni mkuu na nguvu na uweza, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu, mwenye utukufu na nguvu, Baba wa milele, kwa jina la milele Yesu wa Nazareti uliye hai, tuongoze Roho, tufunulie yote. Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe tu. Haleluya. Unaweza ukaketi kwa utulivu kabisa. Karibu tu uketi. Heri kujua Yesu Bwana, Roho waka maita alitambua mali yake alipotezi liko kwake.
Isimuliwe sifa zake na mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli.
Oh.
Yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimjutia nimekosa, anaondoa na mashaka. Yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kuendelea.
Haleluya.
Isimuliwe sifa zake
Inua tu tabasamu katika
na mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu,
tumtukuze yeye,
yeye ni Yesu,
tumtukuze. Shangilia Yesu. Haleluya. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amina.
Emayian intae Enkai tenkarna e Yesu.
Tunamshukuru Yesu tena kwa neema yake
Ejo kishukoki Enkai enashe tempuris enye
ya kutusaidia kuwepo hapa.
nataretoko yiok omataa kitii enewueji.
Ni siku ya kwanza ya semina hii.
Enkolong enkiterata e semina ena olong,
Tulisafiri na tumerudi tena kwa neema ya Yesu.
etejo kishomoita nikitushukunye ake tempuris Enkai.
Basi niwaombe muandae mioyo yenu
Etejo kaomon pii intobiraki iltauja linyi
kwa ajili ya kulipokea neno la Mungu.
pee kipuo ang'amu ororei le Nkai.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia kuwaomba jambo moja,
Etejo kaning paomon intae olomoni obo ajo
kwamba tuna jambo moja la kufanya muhimu sana kwenye maisha ya Ukristo,
etejo kiata embae nabo nikiyieu nikias tukul tiatua enkishui orkristiani.
jambo linaloitwa unyenyekevu.
Ororei oji enkitadounoto.
Sema unyenyekevu.
Enkitadounoto.
Nashukuru hata asubuhi mwinjilisti kiongozi
Etejo kaliki ashe amu ore duo mwinjilisti kiongozi lo mtaa
aliongea kidogo kwa habari ya unyenyekevu katika kufundisha.
etejo kiroro duo enkitadounoto egira aiteng'enisho.
Na mimi ninawaomba muwe wanyenyekevu.
Nejo kaomon sinanu ntae piintadeu ate aitadeu ate tenkomom Enkai.
Unyenyekevu ni tabia ya mbinguni.
Ore enkitadounoto tenkomom Enkai naa eshumata.
Unyenyekevu ni tabia ya Yesu.
Ore enkitadounoto naa orkuak le Yesu.
Kama Yesu alikuwa mnyenyekevu,
Ore enaa naitadowuo Yesu kewon,
alafu sisi tusio wanyenyekevu,
pee mikintoki siyiok aitadou ate,
tumepoteza njia ya mbinguni.
nikintalaa ate enkoitoi eshumata.
Tumepoteza sifa ya mbinguni.
Kintalaa ate enkisisa eshumata.
Nyenyekea tu.
Ntadou kewon.
Ukiambiwa kitu na watumishi wa madhabahuni,
Nchoo pee kijokini embae tooltung'anak lenewueji e masabau, etejoki nisuj.
tii na kufuata. Wao wanajua na wanaongozwa na Mungu.
Eyiolo ninche. Naa Enkai narikorito.
Hawaongozwi na mtu,
Megira oltung'ani arikoo.
ila wanaongozwa na Yesu.
Kake Yesu ogira arikoo.
Haleluya. Haleluya. Wanaongozwa na Yesu. Kwa hiyo ukiambiwa tii.
Etejoki taa tenikijokini toning'o.
Amen. Haleluya. Tii. Hata kama unaona mbona kama labda kama ni dhambi, kama ni dhambi usitii.
Etejoki tenaa eng'oki nemining'.
Kama ni dhambi usitii.
Tenaa eng'oki nemining'.
Lakini kama ni jambo jema wewe tii.
Tenaa entoki etipat toning'o.
Tunaelewa mambo yote ya madhabahuni.
Kiyiolo mbaa pookin naipirta orkitare.
Roho Mtakatifu anatuongoza.
Erikito yiok Enkiyang'et Sinyati.
Amina. Umeona wengine sio watii. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu na watii.
Etejo taa maitadoutuo ate nekining'.
Tutaziona baraka za Mungu.
Nekidol imayianat Enkai.
Usijifanye unajua.
Mintaa kewon iyiolo.
Yellow. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Asante sana. Sasa tunaanza semina.
Etejo taa kipuo aiteru semina.
Twende tuingie kwenye neno la Mungu.
Maape ajing' ororei lenkai.
Hiyo ilikuwa ni maelekezo, ni maonyo.
Etejo taa embae nagira duo aliki ntae.
Usibishane na watumishi wa madhabahuni.
Etejo mibishana oltung'anak lo masabau.
Akikwambia twende hivi, nenda.
Tenejo homo nji nilo.
Ila ikiwa ni jambo la dhambi usiende.
Kake teneeku embae eng'oki emilo.
Tupungiane mkono. Mungu awabariki.
Ejo taa nchoo emayian intae Enkai.
Imeeleweka? Mzee wa kanisa, imeeleweka? Tii, nyenyekea. Haya, na neno la Mungu tutakalolipitia hapa ni habari ya mjue Mungu wa kweli.
Etejo taa ore lenkai likipuo aning' tena olong' naa elojo tayiolo Enkai esipata.
Mjue Mungu wa kweli.
Tayiolo Enkai esipata.
Mwambie wenzio Kimasai au Kiswahili au Kiingereza au Kimeru, mwambie mjue Mungu wa kweli.
Tiaki olelatia lino tayiolo Enkai esipata.
Mwambie, naona wengine mwambie, mjue Mungu wa kweli.
Tiaki tayiolo Enkai esipata.
Haleluya. Mjue Mungu wa kweli.
Tayiolo Enkai esipata.
Kuna Mungu wa kweli na kuna Mungu wa uongo.
Etii Enkai nasipa netii Enkai.
Kuna Mungu wa kweli na kuna Mungu wa uongo.
Etii Enkai nasipa netii Enkai nemesipa.
Na ili tumfahamu Mungu wa kweli au tumjue Mungu wa kweli,
Matayiolo Enkai esipata.
tuna kupitia neno la Mungu,
Kindim aimai ororei lenkai.
Biblia, maandiko matakatifu yatatusaidia kumjua, kumfahamu Mungu wa kweli.
Bibilia. Ejo Sirasinyat eretoki yiok. Eretoki yiok matayiolo Enkai esipata.
Amen. Tukisoma, tuanzie kusoma kwenye waraka wa pili wa Petro,
Etejo taa maiteru empalai eare e Petro.
ambapo hapo tunaona ni habari ya kwanza, uijue Biblia.
Tine kipuo aadol olomoni le dukuya piiyiolou Bibilia.
Bwana Yesu asifiwe. Ijue Biblia.
Tayiolo Bibilia.
Ukijua Biblia unamjua Mungu wa kweli,
Teniyiolou Bibilia niyiolou Enkai esipata.
kwa sababu Biblia inatufunulia Mungu wa kweli alivyo,
Amu italalaki yiok Bibilia enetiu Enkai esipata.
lakini inatufunulia Mungu wa uongo alivyo.
Neliki ake yiok eneyia Enkai omutugi.
Kwa hiyo huwezi kumfahamu au kumjua Mungu wa kweli
Metaa miindim atayiolo Enkai esipata
bila kusoma Biblia.
tenemiisom Bibilia.
Hata kwenye simu siku hizi Biblia zipo,
Ata atua simui ketii kuna olong'i Bibilia.
Biblia za Kimasai zipo,
Kuna Bibiliani enkutuk e Maa,
lakini hata kama hujui kusoma, sikiliza mafundisho ya Biblia.
tenemiyiolo aisoma, toning'o. Toning'o enkiteng'enare e Bibilia.
Haleluya. Waraka wa pili wa Petro
Ore empalai eare e Petro,
sura ya kwanza mstari wa 20
ematua kitok elukunya tenkereri e 20.
inasema hivi. Petro wa pili
Naa empalai eare e Petro
sura ile ya kwanza mstari wa 20
ematua elukunya tenkereri e 20.
anasema, mkijua neno hili kwanza,
Naa teniyiolou ele rorei tesipa,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mkijua neno hili kwanza,
teniyiolou ele rorei tesipa
kwamba hakuna unabii katika maandiko
ajo metii unabii tiatua sirat,
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Haleluya. Mstari wa 21, mstari wa 21 anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hapo anasema habari za neno hili la Mungu ambalo limeandikwa au maneno ya Mungu ambayo yameandikwa ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema maandiko matakatifu hayakuletwa tu ovyo ovyo au kama anavyotaka mtu. Hayakuletwa, Biblia haikuletwa tu kama apendavyo mtu,
etejo kaitu euni Bibilia enaa enanyor oltung'ani,
bali kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
kake etisiraki terikoroto Enkiyang'et Sinyati.
Kwa hiyo kwanza, ili tumfahamu na kumjua Mungu,
Ore pee kiyiolou nikiyiolou Enkai,
inatupasa tuijue Biblia,
kenare niking'as ayiolou Bibilia.
kwa sababu Biblia ndiyo yenye maandiko matakatifu yanayotufunulia Mungu wa kweli,
Amu ore Bibilia naa ninye naata sirat sinyat naaboloki yiok Enkai nasipa.
yanayotufunulia na Mungu wa uongo.
Naa ninye naboloki yiok Enkai oomuluki.
Kwa hiyo maandiko matakatifu ya Biblia
Metaa ore sirat oosinyat le Bibilia
ndiyo yanaweza kutufundisha
naa ninche oidim aiteng'ena yiok arashu eliki yiok.
au kutuambia. Tusome tena waraka wa pili kwa Timotheo,
Tejo maisuma empalai eare Timotheo, Timotheo liare,
Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 15. Timotheo wa pili 3:15. Timotheo wa pili 3:15, neno la Mungu utasikia linavyotufundisha pale. Nitasoma mstari wa 15, 16 na wa 17. Timotheo wa pili
Timotheo liare
3:15, 16, 17.
ematua uni enkereri e 15 mpaka 7.
Biblia inasema
Naa nche ejo ororei lenkai.
kila andiko lenye nianzie mstari wa 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Naa ore ebaiki keraishu ino itayiolo lelo kigerot sinyat lekindim aiteng'ena tenjeunoto.
ambayo yaweza kukuhekimisha
Lekindim aiteng'ena tenjeunoto
hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
naimu enkirukoto tiatua Yesu Kristo.
Hapo naona anasema kuyajua maandiko matakatifu
Etejo taa ore tine nidol ajo etejo tayiolo irkigerot sinyat aiteru ira kinyi.
tangu utoto. Inatupasa tuyajue maandiko matakatifu
Eyieuni pee kiyiolou ilomon supati aiteru kira kutiti.
kuanzia tangu utoto. Haleluya. Anasema ili tuweze kumfahamu Yesu Kristo na kuwa na imani kamilifu.
Pee kindim aatayiolo Yesu Kristo nekitum enkirukoto nabaya.
Mstari wa 16 anasema
Ore enkereri e 16 nejo,
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
ore orkigeroto pookin anaa enkiyang'et naing'ua
na kwa kuonya watu makosa yao
neeta dupoto tenkiteng'enare
na kwa kuwaongoza Na kwa kuadhibisha katika haki,
Ore tenkisikong'oto weutaroto o tenkituduponoto tiatua esupatisho.
ili mtu wa Mungu awe kamili,
Pee ore oltung'ani le Nkai nitabaari.
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Nitabaari. Nitabaari tenkisisa pooki sidai.
Haleluya, haleluya. Kwa anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ndilo linalofaa kwa mafundisho
Etejo ore orkigero pookin tenkiyang'et sinyati naa ninye oidim naa ninye sidai tenkiteng'enare.
na kuweza kuonya,
Naa ninye oidim aisikong'o
ili tuweze kumjua Mungu wa kweli,
pee kitumoki atayiolo Enkai esipata.
ili tuweze kufikia imani ya kweli,
Pee kindim atabaiki enkirukoto nasipa.
ni kwa kusoma maandiko matakatifu.
Tenekisom ilomon supati le Nkai.
Kwa hiyo lazima tuijue Biblia
Naa lasima pee kiyiolou Bibilia
ili tuweze kumjua na kumfahamu Mungu.
pee kindim atayiolo nekiyiolou Enkai.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Semina hii yote tutakuwa tunajifunza kutoka kwenye Biblia.
Etejo ore ena semina pookin kekinteng'ena tiatua Bibilia.
Hatujifunzi kutoka nje ya Biblia.
Mekinteng'ena teboo e Bibilia.
Angalia neno la Mungu sasa tena katika kitabu cha Kutoka.
Ng'urai ororei le Nkai tiatua.
Kutoka sura ile ya 20. Kutoka 20. Kutoka 20. Wote tunasikia Kiswahili eh? Tunasikia Kiswahili wote. Tupunge mkono tunaosikia Kiswahili vizuri. Amina. Kwa hiyo sasa nitaenda haraka, hata yeye akichelewa basi tunasonga mbele tu ili tuweze kuokoa muda. Kutoka 20 tuanzie mstari wa kwanza. Kutoka 20 mstari ule wa kwanza anasema, Mungu akanena haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Haleluya. Amen. Sasa kichwa cha semina hapa inasema mjue Mungu wa kweli.
Kejo taa elukunya e semina tayiolo Enkai esipata.
Na Mungu wa kweli anasema hivi,
Naa nji ejo Enkai esipata.
mimi ni Bwana Mungu wako.
Ara Enkai, ara nanu Olaitoriani Enkai ino.
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Ara nanu Olaitoriani Enkai ino.
Nisaidie kumwambia jirani, Mungu anasema yeye ni Bwana Mungu wako.
Tiaki olelatia lino ejo Olaitoriani Enkai ino.
Mwambie uwe na Bwana Mungu wa kweli.
Tiaki noto Enkai nasipa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Misisi Enkai. Haya, Mungu anasema, Mungu akamwambia Musa
Tiaki Enkai Musa
walipokuwa wametolewa katika utumwa,
pee itupukuni tina kop esinkaisho.
anamwambia unijue mimi ni Mungu Bwana Mungu wako.
Nejoki tayiolo ajo nanu Olaitoriani Enkai ino.
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Ara nanu Olaitoriani Enkai ino.
Mimi ni Bwana Mungu wa Waisraeli niliyewatoa utumwani, niliyewatoa kwenye taabu,
Ara nanu Olaitoriani Enkai oo Israeli. Naitupukuo tesinkaisho. Naitupukuo tenkop osina.
niliyewatoa kwenye vifungo.
Naitupukuo tiatua iyaneta.
Kwa hiyo Mungu wa kweli ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayeponya, ni Mungu asiyekuwa na ushirika na miungu.
Metaa ore Enkai nasipa naa Enkai nakordu, naa Enkai naishiunye, naa Enkai nemenarikino inkaitin.
Mungu wa kweli amejitosheleza.
Enkai nasipa.
Mungu wa kweli amejeleza.
Enkai nasipa nabore esipata.
Ukisikia kupiga makofi piga sana, usipige kidogo,
Etejo tenining aok inkaik toosho makofi aaku Enkai natii shumata iokokito.
kwa sababu unampigia aliye juu. Basi tuwe makofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu wa kweli amejitosheleza.
Ore Enkai nasipa kebore.
Hahitaji msaada, hataki kusaidiwa chochote.
Meyieu eretoto ino. Meyieu neretokini toki pookin.
Yeye ndiye anayetusaidia sisi, yeye ndiye anayetutosheleza sisi.
Ninye ake oretoki iyiook, naa ninye obaiki iyiook, amu asipa ninye naa olesipa.
Yeye ni mwaminifu na wa kweli. Kwa hiyo anasema tumjue yeye aliye wa kweli.
Metaa kejo matayiolo ninye, ninye osipa.
Mwambie jirani yako, mjue Mungu wa kweli tena.
Tiaki olelatia tayiolo Enkai nasipa.
Haleluya.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ara nanu Olaitoriani Enkai ino. Enkai naitupukuo te Misiri.
katika nyumba ya utumwa.
Tiatua inakop esinkaisho.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mintoki aata nkulie aitin neme nanu.
Amen. Asante. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mintoki aata nkulie aitin neme nanu.
Mungu anataka tuwe naye peke yake,
Etejo Enkai kayieu naa iyiok ake, ninye ake kiata openy.
tusiwe na miungu.
Mekitoki aata nkulie aitin.
Unaijua miungu?
Iyiolo nkaitin?
Unaweza ukajikuta kwamba umjui Mungu wa kweli na hata hiyo miungu ya kweli uijui, ila unaitumikia miungu kuliko Mungu.
Idimayu nemiyiolo Enkai esipa, nemiyiolo ake kunda aitin nemesipa kake igira aserem kunda aitin nemesipa.
Miungu ni ya uongo tu,
Ore nkaitin naa noomuluki.
haina umilele.
Meeta enkishui enkarasi.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Kake ore Yesu Kristo naa ninye ole ng'ole, taata o
Alikuwepo, yupo na atakuwepo.
etii apa, netii, netii ake.
Aliokoa, anaokoa, ataokoa.
Etapardua, nesaru, nesaru ake.
Aliponya, anaponya, ataponya.
Ishiunye, nishiunye, nishiunye.
Haleluya! Alibariki, anabariki, atabariki.
Etamayianishe, nemayianisho ake, nemayianisho ake.
Aliweza, anaweza, ataweza.
Idim, nidim, nidim ake.
Alikuwa mwaminifu, ni mwaminifu, atakuwa mwaminifu.
Ore naa sipani, naa sipani ake.
Ni mponyaji milele na milele.
Neishiunye, nishiunye.
Ebrania 13 na mstari ule wa 8 ndivyo anavyosema, yeye ni Mungu aliyekuwepo, yupo na atakuwepo.
Ore tematua Ebrania, tematua euni, naa kejo Bibilia, era ninye Enkai, Enkai natii, netii, netii ake.
Barikiwa katika jina la Yesu.
Nchoo emayian ntae tenkarna e Yesu.
Kwa ndipo anasema hivi, usiwe na miungu mingine ila Mungu wa pekee.
Naa ninye peejo, mintoki aata nkulie aitin. Enkai ake nasipa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Enkai.
Na Mungu anatuhudumia kiroho.
Nejo kegira Enkai ake aisho yiok huduma ooltauja.
Tunatakiwa tumfahamu katika roho.
Matayiolo tenkiyang'et.
Tunatakiwa tumjue katika roho.
Matayiolo tenkiyang'et.
Kwa sababu yeye ni roho.
Amu enkiyang'et ninye.
Mungu ni roho.
Ore Enkai naa enkiyang'et.
Lakini hata shetani ni roho.
Kake ore siinye Satan naa enkiyang'et.
Ndio sababu tunatakiwa tuwe watu wa rohoni
Naa ninye peetejo eyieuni nikiaku iltung'anak lenkiyang'et tiatua Yesu Kristo.
katika Yesu Kristo. Tupungiane mkono watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane mkono tena tu.
Ejo taa mairorokino.
Hiyo mikono ni munga, mkono wako ni mali ya Mungu.
Etejo Enkai naa mali Enkai.
Mkono wako ni mali ya Yesu. Haleluya. Biblia inatutaka tuwe watu wa rohoni
Etejo kejo nekiaku iltung'anak lenkiyang'et.
kwa sababu Mungu ni wa rohoni.
Amu ore Enkai ang' naa Enkai enkiyang'et.
Tutamfahamu kwa roho.
Kiyiolou tenkiyang'et.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na amesema tusiwe na miungu mingine ila yeye peke yake.
Etejo mikintoki aata nkulie aitin neme ninye ake openy.
Mungu anataka tuwe na yeye peke yake.
Eyieu Enkai pee kiaku ninye ake kiata openy.
Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ore ematua e ong'uan, etejo mitaiki kewon esanamu noshi naguatuni
wala mfano wa kitu chochote
arashu enkitanyanyukie entoki pookin natii shumata oonkaitin, natii shumata
kilicho juu ya mbingu, kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani,
arashu natii enakop,
wala kilicho majini
arashu enatii atua enkare, arashu enkop, arashu enkop.
chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana
Etejo miserem nemisiayiaki. Irukito ajo ore Olaitoriani naa Enkai ino, naa Enkai naata olom.
Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza maovu
Etejo
ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
kaipatilisa ata eishoi euni weniong'uan naiba.
Nami na warehemu maelfu elfu ya wanipendao na kuzishika amri zangu, wazishikao amri zangu.
Etejo kaishiunye nkalifuni onkalifuni oibung' irorei lai. Naa ina Enkai nasipa.
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Naa nasipa.
Haleluya. Mungu hataki tusujudu pengine kwa
Meyieu Enkai nikiserem enkai wuei pookin.
Mungu hataki tuwe na ibada nyingine yoyote.
Meyieu Enkai nikiata enkisiayiare pookin.
Haleluya.
Usiwe na roho nyingine yoyote.
Miata enkae kiyang'et.
Kama unaacha kumsikiliza mtumishi wa Mungu wa madhabahuni,
Tenemiindim ainining'o olaisiayiani otii masabau, iyata iyie enkae kiyang'et.
wewe una roho nyingine. Kama unashindwa kufuata maandiko ya Biblia,
Tenemiindim atusuja irkigerot le Bibilia, iyata iyie Enkai kae.
wewe una Mungu mwingine. Kama haufanyi ibada kwa Mungu wa kweli
Tenemiasita eseremare tenkai nasipa,
na unakaa tu nyumbani,
naa itonta ake tiang',
huoni umuhimu wa ibada kanisani,
midol eyieunoto nilotunye kanisa.
unaye Mungu mwingine, na huyo sio wa kweli.
Iyata iyie Enkai, nee ore ina ai mesipa.
Mungu wa kweli anataka tumsujudie peke yake,
Ore Enkai nasipa neyieu nikiserem ninye openy.
tumwabudu peke yake, tusiabudu vitu.
Mekiserem ninye openy. Mekiserem imasaa.
Angalia usije ukaabudu ng'ombe.
Tadua miserem inkishu.
Unajua kuabudu ng'ombe?
Iyie ateserema nkishu?
Yaani siku ya Jumapili kama leo unashindwa kuja ibadani kwa sababu ya ng'ombe.
Ore torkekun le Jumapili ijo taata nilakino ayeu ibada tenkaraki nkishu.
Kwenye Agano la Kale
Ore tiatua Agano la Kale,
ng'ombe na mbuzi pia wakati mwingine walifunga.
ore nkishu ontare neteena.
Hawakula chakula wala maji.
Itu enya endaa nitu eokisho.
Walifunga kama watu walivyofunga.
Eteena nena iltung'anak.
Kwa hiyo kwa masaa machache ukija kanisani ukasema ng'ombe subiri kwanza, hawawezi kufa, zaidi wataongezeka, kwa sababu umetii, umemtii Mungu wa kweli, umeenda kumwabudu Mungu wa kweli, atakubariki, atakutendea makuu, kwa sababu umemtii, kwa sababu umefuata neno lake.
Metaa ore toonkulie saai, tenitu kanisa, nijo nkishu entang'asa entasheyie, miidim aatuata. Eponari amu itoning'o. Itoning'o Enkai ino. Ilo aserem Enkai naa ekimayian, naa ekiasaki supati amu itoning'o, amu itusuja ororei lenye.
Amesema ya kwamba tusiache kukusanyika.
Etejo mekipal itu kinturruro.
Katika Waebrania anasema tusiache kukusanyika katika nyumba ya ibada.
Tiatua empalai e Ibrania, etejo emipalipal itu inturruroro tiatua enkomom Enkai.
Tukusanyike tufanye ibada, tumwabudu peke yake.
Maiturruro mataserem ninye ake openy.
Usije ukaabudu pesa.
Miserem impesai, iim impesai, iim inkishu, iim imasaa.
Pesa zinapita, ng'ombe zinapita, vitu vinapita, ila Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Kake ore Yesu naa ninye ole ng'ole, taata o ntarasi.
Tena Yesu vitu vyote viko chini ya miguu yake.
Ore Yesu ore ntokitin pookin netii abori nkejek enyenak.
Efeso 1:22.
Ore tempalai e Efeso, ore ntokitin pookin naa abori nkejek e Yesu etii.
Vitu vyote viko chini ya miguu ya Yesu. Wewe na ng'ombe zako uko chini ya Yesu.
Ore iyie onkishu inonok, itii abori e Yesu.
Basi mwabudu Yesu ili azidi kukubariki.
Teserema Yesu pee kimayian amayian.
Tunaelewana watumishi wa Yesu?
Ining'itoto?
Wakristo, haleluya. Amen. Tumjue Mungu wa kweli.
Matayiolo Enkai nasipa.
Maisha yetu yatakuwa na baraka.
Ore enkishui ang' netum omom.
Hatutaishi maisha ya mateso wala vifungo.
Mekintoki aton arashu ena kiishi maisha natii uhuru.
Tutaishi maisha ya uhuru kwa sababu Yesu anatupa uhuru.
Amu ipata yiok Yesu uhuru.
Mungu wa kweli hana michanganyo.
Amu ore Enkai nasipa meeta nkituhulat.
Narudia tena, Mungu wa kweli hana michanganyo.
Meeta Enkai nasipa nkituhulat.
Nisaidie kumwambia jirani yako, Mungu wa kweli hana michanganyo.
Etejo tiaki oltung'ani lino meeta Enkai nasipa nkituhulat.
Sauti tena ziko wapi? Mungu wa kweli hana michanganyo.
Etejo koree sauti ino.
Mwambie jirani yako, Mungu wa kweli hana michanganyo.
Tiaki oltung'ani lino meeta Enkai nasipa nkitushulat.
Yeye ni mtakatifu, anataka watakatifu, hachafu, hataki michanganyo.
Era ninye sinyati, neyieu isinyat, meyieu olchafu, meyieu nkituhulat.
Ukiamua kuwa wa Yesu, uwe wa Yesu.
Teniruk aa ole Yesu, taa ole Yesu.
Ukiwa wa Yesu, ugoro na sigara weka pembeni,
Teniaku ole Yesu, nejo ore enkisuki osigara tipika bata.
pombe weka pembeni, kuoa wake wengi weka pembeni.
Ore enaisho tipika bata. Ore enkiama onkituak kumok tipika bata.
Haleluya! Hapo pagumu eh?
Etejo kegol ine.
Ukiamua kuvaa nguo nyeupe, vaa nguo nyeupe.
Teniruk aishopo enkila naibor, nchopo enkila naibor.
Ukiamua kuitwa Masai, itwa Masai.
Teniruk pee kijo maasinta, turuko.
Usiwe Masai nusu alafu nusu kawa Mmeru, hutaeleweka.
Miaku emaasinta enkae bata, niaku enkae bata omeru. Mikiyiolouni.
Kama ni Masai, wewe Masai kabisa,
Tenira maasinta taa maasinta tesipa.
Masai tukulu tukulu.
Masai
Haleluya kabisa, amen. Maana yake ni kwamba ukiamua kuwa wa Yesu, uwe wa Yesu.
amu teniruk alo taa ole Yesu.
Ukiamua kuwa wa Yesu, uwe wa Yesu, uonekane unang'aa Yesu.
Teniruk alo niaku ole Yesu. Peedoli enkomom ino Yesu.
Sio unatoka kanisani unaenda kumpiga mtu, Au mke wako au mtu yeyote, usifanye hivyo.
Maipuku te kanisa nilo Arashu entomononi ino, arashu oltung'ani pookin. Mias nena.
Usilishe mahindi ya wenzako ukalisha ng'ombe zako.
Etejo mintaa irpaek lorkulie inkishu.
Linda chakula cha mwenzako.
Torripo endaa elikae.
Usitoke kanisani ukaenda kunywa pombe.
Mipuku te kanisa nilo aok enaisho.
Usiende kwa mababu
Milo enetii kakuyiani pee kipuoi aang'am.
ukaenda kuchanjwa chale. Mungu anasema usichanjwe chale.
Etejo Enkai mincho king'ami ake.
Usivalishe watoto irizi.
Nejo minchopoki inkera imahon.
Mungu wa kweli hayuko hivyo.
Etejo mee nejia etiu Enkai nasipa.
Alimlinda mtoto tumboni miezi 9 akazaliwa.
Etorripo Enkai tenkoshoke ilapaitin 9 neini.
Hakuwahi kufungwa irizi tumboni.
Meeta apa emaho.
Anapozaliwa usimfunge irizi.
Ore peini minchopoki emaho.
Ukimfunga irizi umempeleka kwa shetani.
Teninchopoki emaho iyawa enetii Satan.
Mungu wa kweli hana irizi.
Meeta Enkai nasipa emaho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sifiwe.
Yesu.
Yesu atukuzwe. Yohana 4.
Yohana ematua 4.
Tuone tena Yesu anavyotufundisha hapo
Kidol eniko eniteng'en iyiok Yesu tine.
katika Yohana sura ile ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 24.
Tiatua Yohana matua 4.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 20 hadi wa 24. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu anasema, mstari wa 20, baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Eteseremishe apa loopapa tele donyo.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Nijojo ntae aji atua Yerusalem etii ewueji nemeeta aikata nemeseremishoreki.
Yesu akamwambia,
Nejoki Yesu ninye,
Mama, unisadiki,
irukoki nanu naa nakitok.
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Kelotu esaa neme tele donyo neme te Yerusalem iserememe Papa.
wala kule Yerusalemu. Mstari wa 22, nanyi mnaabudu msichokijua.
Serememe ntae enimiyiololo.
Nanyi mnaabudu msichokijua.
Niserememe ntae nemiyiololo.
Sisi tunaabudu tukijuacho,
Nekiserem iyiook enikiyiolo.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amu Iyahudi eing'ua enjeunoto.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amu Iyahudi eing'ua enjeunoto.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo,
Kake kelotu esaa netii.
ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba
Neserem ilooserem Papa
katika roho na kweli.
tiatua oltau osipa.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Amu ing'oru Papa peeserem ninye.
wamwabudu.
Peeserem ninche.
Mungu ni roho,
Ore Enkai naa enkiyang'et.
nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ore lelo ooserem, enteserem toltau osipa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia mama, mnaabudu msichokijua.
Ejoki Yesu, iyie igira aserem entoki nemiyiolo.
Kuna watu wanaabudu ambacho hawakijui.
Etii iltung'anak ooserem entoki nemeyiolo.
Mungu anataka tuabudu tunachokijua.
Eyieu Enkai nekiserem entoki nikiyiolo.
Hebu tutazame wote madhabahuni.